Hivi nyie kwa kanisa gani? Endelea.
Ikawa Elizabeth aliposikia kule kwa
Elizabeth aliposikia, sikia mawasiliano. Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwao kwake Mariamu, sema kitoto kikacheza tumboni, kikarukaruka, kikachangamuka.
kwake Mariamu, kitoto kichanga kitoto kikacheza tumboni, kikarukaruka,
Endelea.
kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Kitoto kikaruka ndani ya tumbo lake.
Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu,
Elizabeth akajaa Roho Mtakatifu, akaanza karabababa sheterebo ria mandoroboshata. Elizabeth akafumaniwa. Endelea.
akapaza sauti kwa akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Akapaza sauti akasema, ndio, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao tumbo yako amebarikiwa. Nisikilize, Mungu ameweka vitu ndani yako. Kuna kitoto kiko tumboni, kuna kitoto Mungu ameweka huko ndani.
Amen. Yes.
Hicho kitoto hakijawahi kucheza, hakijawahi kuruka, hakijawahi kuimba.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Kimeenda mahali pasipo sahihi. Na kuambia asubuhi ya leo, kuna mahali Mungu anataka uende. Ukifika eneo hilo, Roho Mtakatifu akikutana na wewe, Mungu alichoweka lazima kirukeruke, lazima kikacheze, lazima kikaimbe, lazima kichangamke. Haleluya, haleluya.
Amen. Ndiyo Baba.
Hicho ndio kimefanya watu wanajidharau, kimewafanya mnajidharau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni nyumba ya Mungu, ndani yako kuna kitoto. Nini maana ya kitoto? Kitoto ni ule wito, kitoto ni ile baraka, kitoto ni ule muujiza, kitoto ni neno ambalo Mungu ametuma ndani ya maisha yako, limekaa moyoni, umekosa pa kutokea.
Amen.
Yote ni kwa sababu gani? Hujakutana na Roho Mtakatifu, hujakumbana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mahali alipo, ukiingia, ukienda kwa mpya, mnaanza mawasiliano. Mwambie jirani yako, katika ulimwengu wa roho lazima tuwasiliane. Katika ulimwengu wa roho lazima tuelewane.
Amen.
Lazima uniambie mimi nimebarikiwa, mimi nimeinuliwa, mimi ni mtu wa juu, hakuna wa kunilaani, hakuna wa kunisengenya.
Amen. Ndiyo.
Mwambie jirani yako, mimi ni Elizabeth, mimi ni Mariamu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amina Baba. Amen.
Mariamu alikuwa na mimba ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Elizabeth alikuwa na mimba ya nani? Alikuwa na mimba ya Yohana. Yohana mtengeneza njia, mtengeneza malango, mtengeneza barabara ya Yesu Kristo. Walipokutana, mawasiliano ya kiroho yakaanza, mtengenezaji na mkombozi, mtengenezaji na mkombozi.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako, asubuhi ya leo lazima Mariamu na lazima Magari Mariamu na Elizabeth wakakutane.
Lazima Mariamu.
Mwambie jirani yako, asubuhi ya leo lazima Mariamu na Elizabeth wakakutane, wakakutane, wakakutane.
Amen. Asubuhi ya leo lazima Mariamu na Elizabeth wakutane, wakutane. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe ni Elizabeth au ni Mariamu?
Wewe ni Elizabeth au Mariamu?
Wewe ni Elizabeth au ni Mariamu?
Wewe ni Elizabeth au
Mwambie jirani yako, kuna kitu mimi nimebeba, Mungu ameweka ndani yangu, ni kama kitoto. Mwambie jirani yangu, mwambie jirani yangu, wewe cha kwako yamkini kimesinzia, yamkini kimelala, yamkini kimesinzia.
Jirani yangu
Ukiniona mimi kitarukaruka, kitachangamka, nikikuamkia tu kuna mlipuko utalipuka ndani yako.
ndio. Amina. Nikikuamkia tu.
Mlipuko unalipuka.
Nikikuamkia tu.
Amen.
Hebu simama juu, hebu simama